Tumecheza mchezo wa kwanza lakini ilikuwa ni ugenini. Tumepata ushindi wa goli 1 na tumekosa nafasi nyingi sana, lakini mwalimu kalifanyia kazi hilo. Nadhani leo tutaenda kufanya mazoezi kuweza kufanyia kazi jinsi ya ufungaji, tuweze kupata magoli mengi zaidi. Nadhani mpaka tarehe mchezo wa marudiano hicho kitu kitakuwa kitajitokeza tena, naweza kupata magoli mengi zaidi.
Yaani kwamba tunataka tufahamu, maana wengi mengi yalizungumzwa kwamba mmecheza chini ya kiwango. Yaani ilipelekea nini nyinyi kucheza chini ya kiwango?
Hamna, nadhani wachezaji wengi sana kutoka timu ya taifa, uchovu wa safari na mechi, baadhi wengine wacheza mechi, kwa hiyo na safari kutoka safari mpaka kufika pale na hajakuwa na muda mwingi sana wa kutrain, na pia ni hali ya hewa kule kwa tofauti na huku kwetu. Nadhani ndio kitu ambacho kimechangia mpaka tumeweza chini ya kiwango, lakini si haba tumeweza kupambana na kupata ushindi. Kinaweza kikawepo au kikaendelea, lakini ligi ndio inaanza. Nimeweza mchezo mmoja tu wa kwanza nadhani wa ligi, la timu bado haijachanganya vizuri, japokuwa tuna wachezaji wale wale tumebaki, lakini na imani mwalimu atafanyia kazi hilo swali. Shaliona tatizo lipo sehemu gani, kwa mazoezi kila siku ya kazi na kila kitu kitakuwa sawa. 100% wachezaji wazuri wenye experience kimataifa na ligi kuu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri upande kama wachezaji kuweza kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Nia yetu na lengo letu tuweze kufika mpaka finali kama tulivyofika shirikisho. Ndio nia ya wachezaji na nia ya viongozi na nia ya walimu. Kwa hiyo sisi tumejipanga vizuri sasa hivi. Nadhani nataka mechi ya pili tumalize hapa, tuingie katika makundi. Kisha kwenye makundi sasa nadhani moto mtauona kuelekea mpaka finali. Hamna, maana formation yote mimi nishacheza, mabeki wawili, mabeki watatu. Kwa hiyo mwalimu anategemea na plani ya mechi siku hiyo kwamba aanze na mabeki wangapi. Kwa hiyo tunafuata maelekezo kutokana na maelekezo ya mwalimu na mazoezi kufanyia kazi. Basi kila mechi mimi nikicheza na wenzangu pale tunaelewana vizuri tu nadhani. Kikosi changu cha msimu huu nadhani kimeongezeka wachezaji wengi sana wazuri. Hata mwalimu nampa ugumu sometimes kupanga kikosi. Lakini kama mwalimu anajitahidi kuweka mipango yake vizuri na kuweza kupanga kikosi kutegemea na game jinsi inaenda kucheza. Lakini timu inaweza ikawa nzuri, lakini kama hivyo sipate matokeo watu wanaotarajia zaidi. Kwa hiyo hicho kwa sisi wachezaji tunakiona na mwalimu naye anakiona, nadhani atalifanyia kazi kwa kuweza kuwa ukubwa kikosi chetu. Kuwa nahodha katika kikosi ni wachezaji wenye majina au watu maarufu. Uongozi ni sifa ya mtu au ni muonekano wa mtu katika timu au sehemu yoyote ile. Kwa hiyo mimi sifa yangu tokea ninapocheza mpira huwa mimi ni kiongozi. Haijulikani kwamba mtu kanizidi kwa umri, kanizidi kwa labda kwa umaarufu, lakini ninapokuwa uwanjani kazi yangu mimi kama kiongozi kuhakikisha katika timu yote inakwenda vile anavyotaka mwalimu, na sisi wenyewe kupambana, kuwaelimisha wenzangu kuweza kupambana ili tuweze kupata matokeo. Katika timu hakuna, tukiingia katika kucheza mpira hakuna kitu chochote za kuambiana zaidi ya kupata matokeo. Yaani ucheze vizuri, usicheze vizuri, sisi kwetu sisi ni ushindi tu. Kwa hiyo wote lazima mimi wanisikize mimi, kwa sababu mimi ndio kiongozi wao nilochaguliwa na kiongozi katika timu pale. Kucheza na kushuka ni kawaida kwa mchezaji, maana nimetumika kwa muda mwingi na kipindi kifupi sana, timu ya taifa, timu ya Yanga, na kutoka huko muda wangu wa kupumzika kwa sijapata. Ndio maana sasa mtaka mwili pia unachoka na unakuwa na mawazo tofauti kama vile unapata matatizo. Kwa hiyo unaweza ukapanda na kwa mchezaji na unaweza ukashuka. Kwa hiyo kwa mimi haijaniathiri sana kwamba labda sipati nafasi naweza kuingia unyonge, naweza kufanya mazoezi vizuri, hapana. Ni kitu ambacho kwamba alikuwa napata ushauri kwa watu, kwa nini kitu hakiendi vizuri, hichi kinakwenda vizuri. Kwa hiyo nasikiliza mashauri ya watu na nafanyia kazi mazuri, mabaya nayaacha, ndio mpaka sasa hivi naweza ku maintain mpaka sasa hivi.
Swala langu la pili, ofa ya Simba Sports kushikisha kidogo, yani kuathiri kwa namna moja ama nyingine.
Hamna ofa ilo ni asili. Mimi mchezaji wa Yanga na nilikuwa nipo hapa simaliza mkataba, nimaliza mkataba wangu na niliongea na viongozi wangu vizuri. Kwa hiyo ile ofa Simba haijaweza kuniathiri na haiwezi kuniathiri. Mimi ni mchezaji, natafuta maisha. Kwa hiyo sehemu ambayo unapoona unafaa naweza kufanya kazi.